Kwani ilikuwa ni uongo? Wakenya wasikitishwa na jinsi ambavyo Rais Ruto anatekeleza ahadi zake. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Tunajua ni vigumu kwa Rais William Samoei Ruto kusafisha uchafu wa aliyekuwa rais wa awali Uhuru Kenyatta, lakini kuongeza ushuru kwa Wakenya huenda lisiwe suluhu bora. Ruto alipokuwa akifanya kampeni, aliwaahidi Wakenya kuwa lengo lake kuu ilikuwa ni kufanya maisha ya Mkenya halisi kuwa rahisi. Hii ni pamoja na kupunguza ushuru, lakini hata hivyo inaonekana kwamba mambo yamekuwa magumu na ahadi yake na inachukuliwa kwamba ni kinyume na matarajio. Ni kwa nini ahadi za Ruto zinakuwa ni kinyume na matarajio kwa Wakenya? Kulingana na gazeti la The Standard linaeleza hivi: If Dr. Ruto is not careful, his ardent desire for trillions more taxes will spur increased spending in anticipation of taxes, leading to more debt and take us down the same route. Itakumbukwa kwamba ahadi za Ruto wakati wa kampeni ilikuwa ni kufufua uchumi kwa kupunguza ushuru, kuboresha mazingira ya biashara na kusaidia biashara kukua ili kuajiri watu zaidi na kuongeza mapato ya utajiri, masuala ambayo Wakenya sasa hivi wameonyeshwa kisogo. Badala ya hali ya maisha kubadilika, maisha yanazidi kuwa magumu zaidi, Wakenya wakiendelea kujutia na kusaga meno kwa kumchagua Rais Ruto. Wazo lako ni lipi kuhusiana na suala hili ambalo linazidi kuenea katika mitandao ya kijamii, Wakenya wakilalamikia hali ngumu ya maisha na hatua ya Ruto kupanga kuongeza ushuru? Ningependa sana utoe mchango wako hapo kwenye comment section. Nitakuwa narejea taarifa zingine ili nikupe ni yapi ambayo yamejiri kutoka hapa RN Media. Zidi kusubscribe.